Suratul Mulk imeteremka Makka. Sura hii inaitwa Suratul Mulk kutokana na neno Al-Mulk, yaani ufalme, linalotokea katika aya ya kwanza katika sura. Na muhimu ya makusudio ya sura hii tukufu ni kuelekeza fikra na nadhari zizingatia athari ya uwezo wa Mwenyezi Mungu uliozagaa katika nafsi za watu na katika viumbe vya Mwenyezi Mungu mnavyoviona katika ardhi na mbinguni, upeo wa macho yenu. Ili hayo yawe ndiyo njia ya kupelekea kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Na pia sura hii inabainisha hali ya makafiri ambao watatupwa katika Jahannam na watasikilizana mikoromo yao na wataungua katika moto wake na wataungama madhambi yao na watajuta kwa watavyoishia watapowauliza malaika kwa kutomuitikia mtume alipowaita na akawahadharisha. Na ama waliomhofu Mola wao mlezi na wakamuamini, hao watapata maghfira na msamaha kwa makosa yaliyowaporonyoka na ujira mkubwa kwa mema waliyoyatanguliza na wakayatenda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Ametukuka ambaye mkononi mwake umo ufalme wote na yeye ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Ambaye ameumba mauti na uhai ili kukujaribuni ni nani miongoni mwenu mwenye vitendo vizuri zaidi, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye msamaha.
الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Aliyeumba mbingu saba kwa matabaka. Huoni tofauti yoyote katika uumbaji wa mwingi wa rehma. Hebu rudisha nadhari. Unaona kosa lolote?
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Tena rudisha nadhari mara mbili. Nadhari yako itakurejea mwenyewe hali ya kuwa imehizika nayo imechoka.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Na kwa hakika tumeipamba mbingu ya karibu kwa mataa na tumeyafanya ili kuwapigia mashaitani na tumewaandalia adhabu ya moto wakao kwa nguvu.
وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
Na kwa walio mkufuru Mola wao mlezi ipo adhabu ya Jahannam na ni marejeo maovu yaliyoje hayo.
إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور.
Watakapotupwa humo watausikia mgurumo wake na huku inafoka.
تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟
Inakaribia kupasuka kwa hasira. Kila mara likitupwa kundi humo walinzi wake huwauliza, kwani hakukujieni mwonyaji?
قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Watasema kwani ametujia mwonyaji, lakini tulimkadhibisha na tukasema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote.
Nyinyi hamumo ila katika upotovu mkubwa.
وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Na watasema, lau kuwa tungelisikia au tungelikuwa na akili, tusingelikuwa katika watu wa motoni.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Wakakiri dhambi zao, basi kuangamia ni kwa watu wa motoni.
إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير.
Hakika wanaomuogopa Mola wao mlezi kwa ghaibu, watapata maghfira na ujira mkubwa.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور.
Na ficheni kauli zenu au zitangazeni, hakika yeye ni mjuzi wa yaliyomo vifuani.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Asijue aliyeumba, naye ndiye mjua siri mwenye habari.
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Yeye ndiye aliyeidhalilisha ardhi kwa faida yenu, basi tembeeni katika pande zake na kuleni katika riziki zake, na kwake yeye ndiyo kufufuliwa.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟
Mnadhani mko salama kwa aliyoko juu kuwa hatakudidimizeni kwenye ardhi na tahamaki hiyo inatikisika?
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Au mnadhani mko salama kwa aliyoko juu ya kuwa yeye hakupelekeeni kimbunga chenye changarawe? Mtajua vipi maonyo yangu?
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Na bila shaka walikwisha kanusha waliokuwa kabla yao, basi kulikuwaje kukasirika kwangu?
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
Kwani hawaoni ndege walioko juu yao namna wanavyozikunjua mbawa zao na kuzikunja? Hawashikilii ila mwingi wa rehma. Hakika yeye ni mwenye kuona kila kitu.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Au nilipi hilo jeshi lenu la kukunusuruni badala ya mwingi wa rehma? Hakika makafiri hawamo ila katika udanganyifu.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Au ni nani huyo ambaye atakupeni riziki kama yeye akizuia riziki yake? Bali wao wanakakamia tu katika jeuri na chuki.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Je, Anayekwenda akisinukia juu ya uso wake ni mwongofu zaidi au yule anayekwenda sawa sawa katika njia iliyonyooka?
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Sema, yeye ndiye aliyekuumbeni tangu mwanzo na akakupeni masikio na macho na nyoyo. Ni kidogo kabisa shukrani zenu.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Sema, yeye ndiye aliyekutawanyeni katika ardhi na kwake mtakusanywa.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Na wanasema, lini ahadi hii ikiwa mnasema kweli?
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Sema, hakika ujuzi wake uko kwa Mwenyezi Mungu na hakika mimi ni mwonyaji tu mwenye kubainisha.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Lakini watakapoiona karibu nyuso za waliokufuru zitahuzunishwa na itasemwa, hayo ndiyo mliokuwa mkiyaomba.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم.
Sema, mwaonaje ikiwa Mwenyezi Mungu atanihiliki mimi na walio pamoja nami au akiturehemu, ni nani atakayewalinda makafiri na adhabu chungu?
قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين.
Sema, yeye ndiye mwingi wa rehma, tunamwamini yeye, na juu yake tunategemea. Mtakuja jua ni nani aliye katika upotovu ulio dhahiri.
قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Sema, maonaje yakiwa maji yenu yamedidimia chini? Nani atakuleteni maji yanayomiminika? Suratul Qalam imeteremka Makka. Sura hii tukufu imekusanya kumtetea mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na kuipeleka heshima yake na azma yake hata bakie mwenye kushikilia haki bila ya kumlegezea yeyote, na kushabihisha adhabu iliyowapata watu wa Makka na adhabu iliyowapata watu wenye shamba ambao kisa chao kimesimuliwa katika sura. Na waumini wanabashiriwa watayoyapata kutoka kwa Mola wao mlezi, na hapana usawa baina yao na makafiri. Wanaokadhibisha wanakanywa madai yao wanayojidaia nafsi zao bila ya haki, na wanatiwa hofu kwa kuelezwa hali yao itakavyokuwa akhera, na wanatishwa. Na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ananasihiwa asubiri na astahimili. Mwishowe sura inahitimisha kwa kuitukuza Qur'ani tukufu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
نون والقلم وما يسطرون.
Nun. Na hapa kwa kalamu na yale wayaandikayo.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Kwa neema ya Mola wako mlezi wewe si mwenda wazimu.
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Na kwa hakika wewe una malipo yasiyokatika.
وإن لعلى خلق عظيم.
Na hakika wewe una tabia tukufu.
فستبصر ويبصرون.
Karibu utaona na wao wataona.
بأيكم المفتون.
Ni nani kati yenu aliyepandwa na wazimu?
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Hakika Mola wako mlezi ndiye yeye ajuaye zaidi nani aliyeipotea njia yake, na yeye ndiye anayewajua zaidi walioongoka.
فلا تطع المكذبين.
Basi usiwatii wanaokadhibisha.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Wanatamani lao ungelainisha ili nao wakulainishie.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Wala usimtii kila mwingi wa kuwapa kwa kudharauliwa.
هماز مشاء بنميم.
Mtapitapi apitaye akifitini.
مناع للخير معتد أثيم.
Mwenye kuzuia kheri, dhalim, mwingi wa madhambi.
عتل بعد ذلك زنيم.
Mkavu, na juu ya hayo, mshari amejipachika tu.
أن كان ذا مال وبنين.
Ati kwa kuwa ana mali na watoto.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Anaposomewa aya zetu husema, hizi ni simulizi za uongo za watu wa zamani.
سنسمه على الخرطوم.
Tutamtia kovu juu ya pua yake.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Hakika tumewajaribu hawa kama tulivyowajaribu wale wenye shamba walipoapa kwamba watayavuna mazao yake itakapokuwa asubuhi.
ولا يستثنون.
Wala hawakusema Mungu akipenda.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Basi lilitokea tukio juu yake kutoka kwa Mola wako mlezi, nao wamelala.
فأصبحت كالصريم.
Likawa kama usiku wa giza.
فتنادوا مصبحين.
Asubuhi wakaitana,
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
ya kwamba nendeni kondeni mwenu ikiwa mnataka kuvuna.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Basi walikwenda na huku wakinongonezana,
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
ya kuwa leo hata maskini mmoja asikuingilieni.
وغدوا على حرد قادرين.
Na walikwenda asubuhi nao wameshikilia azimio hilo.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Basi walipoliona wakasema, hakika tumepotea,
بل نحن محرومون.
bali tumenyimwa.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Mbora wao akasema, sikukwambieni kwa nini hamumtakasi Mwenyezi Mungu?
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Wakasema, ametakasika Mola wetu mlezi. Hakika sisi tulikuwa wenye kudhulumu.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Basi wakakabiliana kulaumiana wao kwa wao.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Wakasema, ole wetu, tulikuwa tumeikiuka mipaka.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Asa Mola wetu mlezi akatubadilishia lililo bora kuliko hili. Hakika sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu mlezi.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Namna hivi yanakuwa mateso, na bila shaka mateso ya akhera ni makubwa zaidi, laiti wangelijua.
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Hakika wacha Mungu watakuwa na bustani za neema kwa Mola wao mlezi.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Kwani tutawafanya Waislamu kama wakosefu?
ما لكم كيف تحكمون؟
Mna nini? Mna hukumu vipi?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Au mnacho kitabu ambacho ndani yake mnasoma?
إن لكم فيه لما تخيرون.
Kuwa mtapata humo mnayoyapenda?
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
Au mnazo ahadi za viapo juu yetu za kufika siku ya kiyama ya kuwa hakika mtapata kila mnayojihukumia?
سلهم أيهم بذلك زعيم.
Waulize, ni nani miongoni mwao dhamini wa haya?
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
Au wanao washirika? Basi wawalete washirika wao wakiwa wanasema kweli.
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Siku utakapowekwa wazi mundi na wataitwa kusujudu, lakini hawataweza.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Macho yao yatainama chini, fedheha itawafunika, na hakika walikuwa wakiitwa wasujudu walipokuwa wazima.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Basi niache na wanaokadhibisha maneno haya, tutawavutia kidogo kidogo kwa mahali wasipopajua.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Na inawapururia muhula, hakika hila zangu ni imara.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Au unawaomba ujira, na wao wanaemewa na gharama hiyo?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Au iko kwao siri, basi wao wanaiandika?
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Basi ngojee hukumu ya Mola wako mlezi, wala usiwe kama mmezwa na samaki aliponadi naye kazongwa.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Kama isingelimfika neema kutoka kwa Mola wake mlezi, bila shaka angelitupwa ufukweni naye ni mwenye kulaumiwa.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Lakini Mola wake mlezi alimteua na akamfanya miongoni mwa watu wema.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Na waliokufuru hukaribia kukutelezesha kwa macho yao wanaposikia mawaidha, na wanasema hakika yeye ni mwenda wazimu.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Na hayakuwa haya ila ni ukumbusho kwa walimwengu wote.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
الحاقة.
Tukio la haki.
ما الحاقة؟
Nini hilo tukio la haki?
وما أدراك ما الحاقة؟
Na nini kitakujulisha nini hilo tukio la haki?
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
Thamudi na Adi waliukadhibisha msiba unaositusha.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Basi Thamudi waliangamizwa kwa balaa kubwa mno.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Na Maadi waliangamizwa kwa upepo mkali usiozuilika.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Aliyowapelekea masiku 7 na siku 8 mfululizo bila ya kusita. Utaona watu wamepinduka kama kwamba ni magongo ya mitende yaliyo wazi ndani.
فهل ترى لهم من باقية؟
Basi je, unamuona mmoja wao aliyebaki?
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Na Firauni na waliomtangulia na miji iliyopinduliwa chini juu walileta hatia.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Wakamwasi mtume wa Mola wao mlezi, ndipo yeye Mola akawakamata kwa mkamato uliozidi nguvu.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Maji yalipofurika sisi tulikupandisheni katika safina,
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
ili tuyafanye hayo kuwa ni waadhi kwenu na kila sikio linalosikia liyahifadhi.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
Na itapopulizwa baragumu mpulizo mmoja tu,
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
na ardhi na milima ikaondolewa na ikavunjwa kwa mvunjo mmoja.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Siku hiyo ndiyo tukio litatukia.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
Na mbingu zitapasuka, kwani siku hiyo zitakuwa dhaifu kabisa.
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Na malaika watakuwa pembezoni mwa mbingu, na wanane juu ya hawa watakuwa wamebeba kiti cha enzi cha Mola wako mlezi.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Siku hiyo mtahudhurishwa, haitafichika siri yoyote yenu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Basi ama atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia atasema, haya someni kitabu changu.
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
Hakika nilijua ya kuwa nitapokea hisabu yangu.
فهو في عيشة راضية.
Basi yeye atakuwa katika maisha ya kupendeza,
في جنة عالية.
katika bustani ya juu,
قطوفها دانية.
matunda yake ya karibu.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Waambiwe, kuleni na mnywe kwa furaha kwa sababu ya mlivyotanguliza katika siku zilizopita.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Na ama atakayepewa kitabu chake katika mkono wake wa kushoto, basi yeye atasema, laiti nisingelipewa kitabu changu,
ولم أدر ما حسابيه.
wala nisingelijua nini hisabu yangu.
يا ليتها كانت القاضية.
Laiti mauti ndiyo yangelikuwa ya kunimaliza kabisa.
ما أغنى عني ماليه.
Mali yangu hayakunifaa kitu.
هلك عني سلطانيه.
Madaraka yangu yamenipotea.
خذوه فغلوه.
Mshikeni, mtieni pingu.
ثم الجحيم صلوه.
Kisha mtupeni motoni.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Tena mtatizeni katika mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Kwani huyo hakika alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu,
ولا يحض على طعام المسكين.
wala hahimizi kulisha maskini.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Basi leo hapa hana jamaa wa kumwonea uchungu,
ولا طعام إلا من غسلين.
wala hana chakula ila usaha wa watu wa motoni.
لا يأكله إلا الخاطئون.
Chakula hicho hawakili ila wakosefu.
فلا أقسم بما تبصرون
Basi naapa kwa mnavyoviona
وما لا تبصرون.
na msivyoviona,
إنه لقول رسول كريم.
kwa hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe mwenye heshima,
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
wala si kauli ya mtunga mashairi, ni machache sana mnayoyaamini.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Wala si kauli ya kuhani, ni machache mnayoyakumbuka.
تنزيل من رب العالمين.
Ni uteremsho utokao kwa Mola mlezi wa walimwengu wote.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل
Na lau kama angelituzulia baadhi ya maneno tu,
لأخذنا منه باليمين.
bila shaka tungelimshika kwa mkono wa kulia.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Kisha kwa hakika tungelimkata mshipa mkubwa wa moyo.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Na hapana yoyote katika nyinyi ambaye angeliweza kutuzuia.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Kwa hakika hii ni mawaidha kwa wacha Mungu.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Na katika sisi bila shaka tunajua kwamba miongoni mwenu wapo wanaokadhibisha.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Na hakika bila shaka itakuwa ni majuto kwa wanaokataa.
وإنه لحق اليقين.
Na hakika hii bila shaka ni haki ya yakini.
فسبح باسم ربك العظيم.
Basi litakase jina la Mola wako mlezi mtukufu. Suratul Ma'arij imeteremka Makka. Katika sura hii tukufu kipo kitisho kwa siku ya kiyama na kutia hofu kwa urefu wake na vitisho vikubwa vikubwa na adhabu ambazo hazikubaliwi kutolewa fidia hata ya wana wala mke wala ndugu wala ukoo mzima, bali haikubaliwi fidia ya watu wa dunia nzima. Na katika sura hii unatolewa kombo udhaifu wa binadamu wakati wa shida na neema, isipokuwa aliokolewa na Mwenyezi Mungu kwa uchamungu na vitendo vyema. Hao wanasalimika na udhaifu huo. Humo vile vile yanaelezwa kuchukiza tabia ya makafiri ya kuwa na tamaa ya uharibifu. Na mwishoni anahusiwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam awawachilie mbali na upumbavu wao na mchezo wao mpaka wakutane na siku yao walioahidiwa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
سأل سائل بعذاب واقع.
Muulizaji aliuliza juu ya adhabu itakayotokea
للكافرين ليس له دافع.
kwa makafiri ambayo hapana awezaye kuizuia,
من الله ذي المعارج.
kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye mbingu za daraja.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Malaika na roho hupanda kwendea kwake katika siku ambayo kadiri yake ni miaka 50,000.
فاصبر صبرا جميلا.
Basi subiri kwa subira njema.
إنهم يرونه بعيدا
Hakika wao wanaiona iko mbali,
ونراه قريبا.
na sisi tunaiona iko karibu.
يوم تكون السماء كالمهل
Siku ambayo mbingu zitakapokuwa kama maadeni iliyoyayushwa,
وتكون الجبال كالعهن
na milima itakuwa kama sufi,
ولا يسأل حميم حميما.
wala jamaa hatamuuliza jamaa yake.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه
Ijapokuwa wataonyeshwa waonane, atatamani mkosefu lao ajikomboe na adhabu ya siku hiyo kwa kuwatoa fidia wanawe,
وصاحبته وأخيه
na mkewe na nduguye,
وفصيلته التي تؤويه
na jamaa zake waliokuwa wakimkimu,
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
na wote waliomo duniani, kisha aokoke yeye.
كلا إنها لظى
La hasha, kwa hakika huo ni moto mkali kabisa,
نزاعة للشوى.
unaobabua ngozi ya kichwa.
تدعو من أدبر وتولى
Utamwita kila aliyegeuza mgongo na akageuka,
وجمع فأوعى.
na akakusanya mali kisha akayahifadhi.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Hakika mtu ameumbwa na papara.
إذا مسه الشر جزوعا
Inapomgusa shari hupapatika,
وإذا مسه الخير منوعا.
na inapomgusa kheri huizuilia.
إلا المصلين
Isipokuwa wanaosali
الذين هم على صلاتهم دائمون
ambao wanadumisha sala zao,
والذين في أموالهم حق معلوم
na ambao katika mali yao iko haki maalum,
للسائل والمحروم.
Kwa mwenye kuomba na anayejizuilia kuomba.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Na ambao wanaisadiki siku ya malipo.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Na ambao wanaiogopa adhabu itokayo kwa Mola wao mlezi.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Hakika adhabu ya Mola wao mlezi si ya kuaminika nayo.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na ambao wanahifadhi tupu zao.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Isipokuwa kwa wake zao au iliyowamiliki mikono yao ya kuume, basi hao hawalaumiwi.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Lakini wanaotaka kinyume ya haya, basi hao ndio wanaoruka mipaka.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Na ambao wanazichunga amana zao na ahadi zao.
والذين هم بشهاداتهم قائمون.
Na ambao wanasimama imara katika ushahidi wao.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Na ambao wanazihifadhi sala zao.
أولئك في جنات مكرمون.
Hao ndio watakaoheshimiwa peponi.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Wana nini wale waliokufuru wanakutumbulia macho tu?
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Makundi kwa makundi, upande wa kulia na upande wa kushoto.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Kwani kila mmoja wao anatumai kuingizwa katika pepo ya neema?
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
La hasha. Hakika sisi tumewaumba kutokana na wanachokijua.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Basi naapa kwa Mola mlezi wa mashariki zote na magharibi zote kwamba sisi tunaweza
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
kuwabadili kwa walio bora kuliko wao, na sisi hatushindwi.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
Basi waache wapige porojo na wacheze mpaka wakutane na siku yao wanayoahidiwa.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Siku watakapotoka makaburini kwa upesi kama kwamba wanakimbilia mfundo.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Macho yao yatainama, fedheha itawafunika. Hiyo ndiyo siku waliokuwa wakiahidiwa. Suratu Nuh imeteremka Makka. Sura hii tukufu imefafanua kisa cha Nuhu alayhi salam pamoja na kaumu yake. Ikasimulia habari za wito wake kwa dhahir, kisha kwa siri na kwa dhahir. Na ikaeleza mashtaka yake kumshtakia Mwenyezi Mungu juu ya walivyompuuza na inda waliomfanyia, na ikasajili kukakamia kwao kuyaabudu masanamu mpaka wakastahiki kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Nuhu alipokata tamaa nao kuukubali wito wake, aliwaapiza wahiliki na waangamie, na akajiombea nafsi yake na wanawe, waumini wanaume na waumini wanawake wapate msamaha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim.
Hakika sisi tulimtuma Nuhu kwa watu wake, waonye kaumu yako kabla ya kuwafikia adhabu chungu.
Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin.
Akasema, enyi watu wangu, kwa hakika mimi ni mwonyaji wa dhahir kwenu.
An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un.
Ya kwamba mumwabudu Mwenyezi Mungu na mumche yeye na mumtii.
Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allahi idha jaa la yuakhkharu law kuntum ta'lamun.
Atakughfirieni madhambi yenu na atakuakhirisheni mpaka muda uliowekwa. Hakika muda wa Mwenyezi Mungu utapofika haucheleweshwi, laiti mngejua.
Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
Akasema, ee Mola wangu mlezi, hakika mimi nimewaita watu wangu usiku na mchana.
Falam yazidhum du'ai illa firara.
Lakini wito wangu haukuwazidisha ila kukimbia.
Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Na hakika mimi kila nilipowaita ili upate kuwaghufiria, walijiziba masikio yao kwa vidole vyao, na wakajigubika nguo zao, na wakakamia, na wakatakabar vikubwa mno.
Thumma inni da'awtuhum jihara.
Tena niliwaita kwa uwazi.
Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra.
Kisha nikawatangazia kwa kelele, tena nikasema nao kwa siri.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Nikasema, ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe.
Yursilis samaa alaykum midrara.
Atakuleteni mvua inyeshe mfululizo.
Wayumdidkum biamwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Na atakupeni mali na wana, na atakupeni mabustani na atakufanyieni mito.
Ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
Mna nini hamweki heshima ya Mwenyezi Mungu?
Waqad khalaqakum atwara.
Na hali yeye kakuumbeni daraja baada ya daraja.
Alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa.
Kwani hammoni jinsi Mwenyezi Mungu alivyoziumba mbingu saba kwa matabaka?
Waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala ash-shamsa siraja.
Na akaufanya mwezi ndani yake uwe nuru, na akalifanya jua kuwa taa.
Wallahu anbatakum minal ardi nabata.
Na Mwenyezi Mungu amekuotesheni katika ardhi kama mmea.
Thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja.
Kisha atakurudisheni humo na atakutoeni tena.
Wallahu ja'ala lakumul arda bisata.
Na Mwenyezi Mungu amekukunjulieni ardhi kama busati.
Litasluku minha subulan fijaja.
Ili mtembee humo katika njia zilizopana.
Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara.
Na Nuhu akasema, Mola wangu mlezi, hakika hao wameniasi Na wamemfuata yule ambaye mali yake na wanawe hawakumzidishia ila hasara.
ومكروا مكرا كبارا.
Na wakapanga vitimbi vikubwa.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Na wakasema, msiwaache miungu yenu, wala msimwache Wada, wala Su'a, wala Yaghutha, wala Yauka, wala Nasra.
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Na hao walikwisha wapoteza wengi, wala usiwazidishie waliodhulumu ila kupotea.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Basi kwa ajili ya makosa yao waligharikishwa wakaingizwa motoni, wala hawakuwapata wa kuwanusuru badala ya Mwenyezi Mungu.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Na Nuhu akasema, Mola wangu mlezi, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yote katika makafiri.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Hakika ukiwaacha watawapoteza waja wako, wala wao hawatazaa ila waovu makafiri.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Mola wangu mlezi, nighufirie mimi na wazazi wangu na kila aliyeingia nyumbani kwangu kuwa ni mwenye kuamini, na waumini wote wanaume na waumini wanawake, na wala usiwazidishie waliodhulumu ila kupotea. Suratul Jinn imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu mtukufu amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sura hii tukufu awafikishie watu aliofunuliwa yeye kwa wahi kwamba majini wameisikiliza Qur'an na wameitikia wito wake na kuwapa habari kwa yaliyowapata wapumbavu wao na wema wao na yaliyokuwa kutokana na kukaa kwao kusikiliza kwa wizi na kufukuzwa kwao hivi sasa. Na aya za sura hii zinaeleza habari za hao wanaonyatia kwenye njia ya Uislamu na kuupinga, na ikasimulia juu ya kuisafishia misikiti kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tu peke yake, na juu ya wito wa mtume kumwendea Mwenyezi Mungu na majini kumzunguka mtume, na ikaeleza kwa kuwekea mipaka lipi aliwezalo mtume na lipi ambalo haliwezi, na ikahadharisha wenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume watahadhar na jahannam na kubakia humo milele. Na mwishowe sura ikahitimisha kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyehusika na kuijua ilmu ya ghaibu, mambo yasiyoonekana, na humdokezea anayemteua katika viumbe ili awe ni mtume wa kuhifadhi wahi kwa kuulinda mpaka wafikishie watu kwa utimilivu. Na Mwenyezi Mungu anayajua hayo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu.
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Inaongoza kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu mlezi umetukuka kabisa.
Hana mke wala mwana.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema uongo uliopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Nasi tulidhani kuwa watu na majini hawamzulii uongo Mwenyezi Mungu.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Na hakika walikuwako wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini, kwa hivyo wakawazidishia madhambi.
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani nyinyi ya kuwa Mwenyezi Mungu hatamleta mtume.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Nasi tulizigusa mbingu na tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na vimondo.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza, lakini sasa anayetaka kusikiliza atakuta kimondo kinamvizia.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Nasi hatujui kama wanatakiwa shari wale wanaokaa kwenye ardhi au Mola wao mlezi anawatakia uongofu.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Na hakika katika sisi wamo waliowema na wengine wetu ni kinyume na hivyo. Tumekuwa njia mbalimbali.
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
Nasi tulijua kuwa hatutomshinda Mwenyezi Mungu duniani wala hatuwezi kumponyoka kwa kukimbia.
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به، فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini. Basi mwenye kumwamini Mola wake mlezi, basi haogopi kupunjwa wala kudhulumiwa.
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Na hakika wamo katika sisi Waislamu na wamo kati yetu wanaoacha haki. Basi waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Na ama wanaoacha haki hao watakuwa kuni za Jahannam.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Na lau kama wangelisimama sawa sawa juu ya njia, tungeliwanywesha maji kwa wingi.
لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
Ili tuwajaribu kwa hayo, na anayepuuza kumkumbuka Mola wake mlezi atamsukuma kwenye adhabu ngumu.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Na hakika mja wa Mwenyezi Mungu aliposimama kumomba wao walikuwa karibu kumzonga.
قل إن إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Sema, hakika mimi namuomba Mola wangu mlezi wala simshirikishi yeye na yoyote.
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
Sema, mimi sina mamlaka ya kukudhuruni wala kukuongozeni.
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
Sema, hakika hapana yeyote awezaye kunilinda na Mwenyezi Mungu wala sitapata pa kukimbilia isipokuwa kwake yeye tu.
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Ila nifikishe ujumbe utokao kwa Mwenyezi Mungu na risala zake, na wenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hakika hao watapata moto wa Jahannam wadumu humo milele.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Hata watakapoyaona wanayoahidiwa, ndipo watakapojua ni nani mwenye msaidizi dhaifu na mchache wa idadi.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Sema, sijui kama yapo karibu hayo mnayoahidiwa au Mola wangu mlezi atayawekea muda mrefu.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا
Yeye ndiye mwenye kujua ya siri wala hamdhihirishie yote siri yake.
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Isipokuwa mtume wake aliyemridhia, naye huyo humwekea walinzi mbele yake na nyuma yake.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Ili yeye ajue kwamba wao wamefikisha ujumbe wa Mola wao mlezi, na yeye anayajua vyema yote walionayo na amedhibiti idadi ya kila kitu. Suratul Muzammil imeteremka Makka. Katika sura hii Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume wake asimame sehemu kubwa ya usiku kwa ajili ya sala na kusoma Qur'an kwa utulivu. Akawa anasimama yeye na kikundi cha wale waliokuwa pamoja naye. Kisha Mwenyezi Mungu aliwapunguzia na akawaamrisha sala na zaka na sadaka na kuomba maghfira. Na miongoni mwa hayo akamwamrisha avumilie kwa wayasemayo wale wanaokadhibisha na waachilie iwapate adhabu aliyowaahidi Mwenyezi Mungu. Na yeye amewaonya makafiri kwa mfano adhabu iliyomshukia Firauni na waliokuwa pamoja naye walipomuasi mtume wa Mola wao mlezi, na akawahofisha kwa vitisho vya kiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
يا أيها المزمل
Ewe uliyejifunika,
قم الليل إلا قليلا
kesha usiku kucha ila kidogo tu.
نصفه أو انقص منه قليلا
Nusu yake au ipunguze kidogo.
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Au izidishe na soma Qur'ani kwa utaratibu na utungo.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Hakika sisi tutakuteremshia kauli nzito.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Hakika kuamka usiku kunawafikiana zaidi na moyo na maneno yake yanatua zaidi.
إن لك في النهار سبحا طويلا.
Kwani hakika mchana una shughuli nyingi.
واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Na lidhukuru jina la Mola wako mlezi na ujitolee kwake kwa ukamilifu.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Mola mlezi wa mashariki na magharibi, hapana Mungu isipokuwa yeye, basi mfanye kuwa mtegemewa wako.
واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا.
Navumilia hayo wayasemayo, na jitenge nao kwa vizuri.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Na niache mimi na hao wanaokanusha walioneemeka na wape muhula kidogo.
إن لدينا أنكالا وجحيما
Hakika sisi tunazo pingu nzito na moto unaowaka kwa ukali kabisa.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Na chakula kinachokwama kooni na adhabu inayoumiza.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Siku ambayo ardhi itatikiswa na milima pia. Na milima itakuwa kama tifutifu la mchanga.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Hakika sisi tumemtuma kwenu mtume aliyeshahidi juu yenu kama tulivyomtuma mtume kwa Firauni.
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Lakini Firauni alimuasi huyo mtume, basi tukamshika mshiko wa mateso.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟
Basi nyinyi mkikufuru, mtawezaje kujikinga na siku ambayo itawafanya watoto wadogo waote mvi?
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Hapo mbingu zitapasuka. Ahadi yake itakuwa imetekelezwa.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Kwa hakika hili ni kumbusho. Mwenye kutaka atashika njia kuendea kwa Mola wake mlezi.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Hakika Mola wako mlezi anajua ya kuwa hakika wewe unakesha karibu na thuluthi mbili za usiku na nusu yake, na thuluthi yake, na baadhi ya watu walio pamoja nawe kadhalika.
والله يقدر الليل والنهار.
Na Mwenyezi Mungu ndiye anayeukadiria usiku na mchana.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Anajua kuwa hamwezi kuweka hisabu, basi amekusameheni. Basi someni kilichochepesi katika Qur'an.
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه.
Anajua ya kuwa baadhi yenu watakuwa wagonjwa na wengine wanasafiri katika ardhi wakitafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu na wengine wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo someni kilichochepesi humo.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Na Mshike sala na toeni zaka na mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo mwema. Na khairi yoyote mnayoitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu mtaikuta kwa Mwenyezi Mungu, imekuwa bora zaidi na ina thawabu kubwa sana. Na mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Suratul Mudaththir imeteremka Makka. Sura hii tukufu inamhimiza mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam awaonye watu wake na amtukuze Mwenyezi Mungu mtukufu na ayaache yasiyofaa kutokana naye. Na imesimulia habari za kupulizwa baragumu na shida za adhabu zitazowashukia makafiri. Na inamuamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam amwachilie mbali anayepinga fadhila alizofanyiwa na kisha anatumai bado azidishiwe bila ya kutambua wala shukrani. Na sura imebainisha vipi kulikuwa kufikiri kwa huyo mwenye kupinga na kuikataa Qur'an, na ikafafanua vipi itakuwa adhabu yake katika moto wa Sakar ambao unaelezwa kwa njia ya kutisha na kuhofisha. Na ikataja habari za nafsi kwa zinavyochuma kheri au shari, na ikaeleza hali ya watu wa mkono wa kulia na wanavyowakejeli wakosefu kwa kuwauliza nini kilichowasukumiza motoni. Na sura imehitimisha kwa kusimulia kuwa Qur'an ni ya mwenye kutaka kuaidhika, na wenye kuaidhika ndiyo watu wa Mungu na ndiyo wenye kupata msamaha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Ya ayyuhal muddaththir,
Ewe uliyejigubika,
qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir,
simama uonye, na Mola wako mlezi mtukuze,
wa thiyabaka fatahhir,
na nguo zako zisafishe,
warrujza fahjur,
na yaliyo machafu ya hame,
wala tamnun tastakthir,
wala usitoe kwa kutaraji kuzidishiwa,
walirabbika fasbir,
na kwa ajili ya Mola wako mlezi subiri.
Fa idha nuqira fin naqur,
Basi itapopulizwa barugumu,
fadhalika yawma idhin yawmun asir,
siku hiyo basi itakuwa siku ngumu.
Ala al-kafirina ghayru yasir,
Kwa makafiri haitakuwa nyepesi.
Dharni wa man khalaqtu wahida,
Niache peke yangu na niliyemuumba.
Waja'altu lahu malan mamduda,
Na nikamjalia awe na mali mengi,
wa banina shuhuda,
na wana wanaonekana,
wa mahadtu lahu tamhida,
na nikamtengenezea mambo mazuri kabisa.
Thumma yatma'u an azid,
Kisha anatumai nimzidishie.
Kalla innahu kana liayatina anida.
Hasha, kwani hakika yeye alikuwa akizifanyia inadi aya zetu.
Saurhiquhu sa'uda.
Nitamtesa kwa mateso yasiyowezekana.
Innahu fakkara wa qaddar.
Kwani hakika yeye alifikiri na akapima.
Faqutila kayfa qaddar.
Basi ameangamia. Vipi alivyopima?
Thumma qutila kayfa qaddar.
Tena ameangamia. Vipi alivyopima?
Thumma nadhar.
Kisha akatazama.
Thumma abasa wa basar.
Kisha akakunja kipaji na akanuna.
Thumma adbara wastakbar.
Kisha akaipa kisogo haki na akatakabar.
Faqala in hadha illa sihrun yu'thar.
Na akasema, haya si chochote ila ni uchawi ulionukuliwa.
In hadha illa qawlul bashar.
Haya si chochote ila kauli ya binadamu.
Sauslihi saqar.
Nitakuja mtia kwenye moto wa Sakar.
Wama adraka ma saqar.
Na nini kitakujulisha ni nini huo moto wa Sakar?
La tubqi wa la tadhar.
Haubakishi wala hausazi.
Lawahatun lilbashar.
Unababua ngozi wenye
عليها 19.
Juu yake wapo 19.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
Na hatukuwafanya walinzi wa motoni ila ni malaika. Wala hatukuifanya idadi yao hiyo ila kuwatatanisha waliokufuru, wapate kuwa na yakini waliopewa kitabu, na wazidi imani wale walioamini, wala wasiwe na shaka waliopewa kitabu na waumini, na wapate kusema wenye maradhi katika nyoyo zao na makafiri, Mwenyezi Mungu amekusudia nini kwa mfano huu?
كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Ndiyo kama hivyo Mwenyezi Mungu humwacha apotee amtakaye na humuongoa amtakaye. Na hapana yeyote anayejua majeshi ya Mola wako mlezi ila yeye tu. Na haya si chochote ila ni ukumbusho kwa binadamu.
كلا والقمر.
Hasha, na hapa kwa mwezi.
والليل إذ أدبر.
Na kwa usiku unapokucha.
والصبح إذا أسفر.
Na kwa asubuhi inapopambazuka.
إنها لإحدى الكبر.
Hakika huo moto ni katika mambo yaliyo makubwa kabisa.
نذيرا للبشر.
Ni onyo kwa binadamu.
لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Kwa anayetaka miongoni mwenu kutangulia au kuchelewa.
كل نفس بما كسبت رهينة.
Kila nafsi morahanini kwa mabaya iliyoyachuma.
إلا أصحاب اليمين.
Isipokuwa watu wa kuliani.
في جنات يتساءلون.
Hao watakuwa katika mabustani wawe wanaulizana.
عن المجرمين.
Habari za wakosefu.
ما سلككم في سقر؟
Ni nini kilichokupelekeni motoni?
قالوا لم نك من المصلين.
Waseme, hatukuwa miongoni mwa waliokuwa wakisali.
ولم نك نطعم المسكين.
Wala hatukuwa tukiwalisha maskini.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Na tulikuwa tukizama pamoja na waliozama katika maovu.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Na tulikuwa tukiikanusha siku ya malipo.
حتى أتانا اليقين.
Mpaka yakini ilipotufikia.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Basi hautawafaa kitu uombezi wa waombezi.
فما لهم عن التذكرة معرضين.
Basi wana nini hata wanapuuza onyo hili?
كأنهم حمر مستنفرة.
Kama kwamba wao ni mapunda waliotimuliwa.
فرت من قسورة.
Wanaomkimbia simba.
بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة.
Ati kila mmoja katika wao anataka apewe nyaraka zilizofunuliwa.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Hasha, kwani wao hawaiogopi akhera?
كلا إنه تذكرة.
Hasha, kwa hakika huu ni ukumbusho.
فمن شاء ذكره.
Basi anayetaka atakumbuka.
وما يذكرون إلا أن يشاء الله.
التقوى وأهل المغفرة.
Na hawatakumbuka isipokuwa Mwenyezi Mungu atake. Ucha Mungu ni kwake yeye na msamaha ni wake yeye. Suratul Qiyama imeteremka Makka. Sura hii tukufu inasimulia habari za kufufuliwa watu na kuhesabiwa na habari za kiyama na vitisho vyake. Kisha inampa moyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa Qur'an inakusanywa yote katika kifua chake, na sura ikageuka kuwakemea hao wanaopenda yapitayo njia ya duniani wakaacha ya akhera, na ikalinganisha baina ya nyuso za waumini zenye kung'aa na nyuso za makafiri zilizokunjana. Na imezungumzia pia hali ya mtu aliye mguu mmoja huko kaburini na alionayo ya upungufu katika yaliyokuwa yakimlazimu, hata akawa kama kwamba anadhani kuwa hatahesabiwa yeye. Na mwishowe sura imehitimisha kwa dalili zinazopelekea lazima tuamini kuwa kufufuliwa kupo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
لا أقسم بيوم القيامة
Ninaapa kwa siku ya kiyama,
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
na ninaapa kwa nafsi inayojilaumu.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Anadhani mtu kuwa sisi hatutaikusanya mifupa yake?
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Kwani sisi tunaweza hata kuziweka sawa sawa ncha za vidole vyake.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Lakini mtu anataka tu kuendelea na maasi kwa siku zilioko mbele yake.
يسأل أيان يوم القيامة.
Anauliza, lini itakuwa hiyo siku ya kiyama?
فإذا برق البصر
Basi jicho litapodawaa
وخسف القمر
na mwezi utapopatwa
وجمع الشمس والقمر
na likakusanywa jua na mwezi,
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
siku hiyo mtu atasema, yako wapi makimbilio?
كلا لا وزر.
La, hapana pa kukimbilia.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Siku hiyo pakutua ni kwa Mola wako mlezi tu.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Siku hiyo ataambiwa aliyoyatanguliza na aliyoyaakhirisha.
بل الإنسان على نفسه بصيرة
Bali mtu ni hoja juu ya nafsi yake,
ولو ألقى معاذيره.
na ingawa atatoa chungu ya udhuru.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Usiutikisie huu wahi ulimi wako kwa kuufanyia haraka.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Hakika ni juu yetu kuukusanya na kusomesha.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Tunapousoma basi nawe fuatiliza kusoma kwake.
ثم إن علينا بيانه.
Kisha ni juu yetu kuubainisha.
كلا بل تحبون العاجلة
Hasha, bali nyinyi mnapenda maisha ya duniani
وتذرون الآخرة.
na mnaacha maisha ya akhera.
وجوه يومئذ ناظرة
Zipo nyuso siku hiyo zitaong'ara,
إلى ربها ناظرة.
zinamwangalia Mola wao mlezi.
ووجوه يومئذ باسرة
Na zipo nyuso siku hiyo zitakaokunjana,
تظن أن يفعل بها فاقرة.
zitajua ya kuwa zitafikiwa na livunjalo uti wa mgongo.
كلا إذا بلغت التراقي.
La hasha, itakapofikia kwenye mafupa ya koo.
وقيل من راق.
Na pakasemwa, nani wa kumganga?
وظن أنه الفراق.
Na mwenyewe akajua kwa hakika kuwa huko ndiko kufariki.
والتفت الساق بالساق.
Na utapoambatishwa muundi kwa muundi,
إلى ربك يومئذ المساق.
siku hiyo ndiyo kuchungwa kupelekwa kwa Mola wako mlezi.
فلا صدق ولا صلى.
Kwa sababu hakusadiki wala hakusali,
ولكن كذب وتولى.
bali alikanusha na akageuka.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Kisha akenda kwa ahali zake kwa matao.
أولى لك فأولى.
Ole wako, ole wako.
ثم أولى لك فأولى.
Kisha ole wako, ole wako.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Ati anadhani binadamu kuwa ataachwa bure?
ألم يك نطفة من مني يمنى؟
Kwani hakuwa yeye tone ya manii lililoshushwa?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Kisha akawa kidonge cha damu, tena Mwenyezi Mungu akamuumba na akamtengeneza vilivyo.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Kisha akamfanya namna mbili, mwanamume na mwanamke.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Je, huyo hakuwa ni muweza wa kufufua wafu? Suratul Insan imeteremka Madina. Sura hii imekusanya maneno juu ya kuumbwa kwa binadamu na kujaribiwa kwake na kutayarishwa kwake aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu au kumkufuru. Na imekusanya mazungumzo juu ya malipo ya makafir na imefafanua neema alizowafadhili Mwenyezi Mungu waumini, kisha ikageukia kusema na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam na kumtajia alivyoneemeshwa kwa kuteremshiwa Qur'an, na ikamuamrisha subiri na adumu katika utiifu. Na sura inawaonya wanaoipenda dunia wakaifadhilisha kuliko akhera, na ikasimulia kwa mawaidha ya aya hizi, na ikahusisha kunafiika kwazo pindi akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu, na ikazifanya rehma za Mwenyezi Mungu na adhabu zake kuwa zinategemea hukumu yake na pendo lake.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟
Hakika kilimpitia binadamu kipindi katika zama ambacho kwamba hakuwa kitu kinachotajwa.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Hakika sisi tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika, tumfanyie mtihani. Kwa hivyo tukamfanya mwenye kusikia, mwenye kuona.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Hakika sisi tumembainishia njia, ama ni mwenye kushukuru au mwenye kukufuru.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Hakika sisi tumewaandalia makafiri minyororo na pingu na moto mkali.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Hakika watu wema watakunywa katika vinywaji vilivyochanganyika na kafuri.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Ni chemchem watakaoinywa waja wa Mwenyezi Mungu wakiifanya imiminike kwa wingi.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Wanatimiza ahadi Na wanaiogopa siku ambayo shari yake inaenea sana.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Na huwalisha chakula juu ya kukipenda kwake maskini na yatima na wafungwa.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Hakika sisi tunakulisheni kwa wajihi wa Mwenyezi Mungu, hatutaki kwenu malipo wala shukrani.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Hakika sisi tunaiogopa kwa Mola wetu mlezi hiyo siku yenye shida na taabu.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
Basi Mwenyezi Mungu atawalinda na shari ya siku hiyo na atawakutanisha na raha na furaha.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Na atawajaza bustani za peponi na maguo ya hariri kwa vile walivyosubiri.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Humo wategemea juu ya viti vya enzi, hawataona humo jua kali wala baridi kali.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Na vivuli vyake vitakuwa karibu yao na mashada ya matunda yataning'inia mpaka chini.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Na watapitishiwa vyombo vya fedha na vikombe vya vigae.
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Vya fedha safi kama kioo wamevipima kwa vipimo.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Na humo watanyweshwa kinywaji kilichochanganyika na tangawizi.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Hiyo ni chemchem iliyo humo inaitwa Salsabil.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Na watawazungukia kuwatumikia wavulana wasiopevuka, ukiwaona utawafikiri ni lulu zilizotawanywa.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Na utakapoyaona utakuwa umeona neema na ufalme mkubwa.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Juu yao zipo nguo za hariri laini za kijani kibichi na hariri nzito ya atlasi. Na watavikwa vikuku vya fedha na Mola wao mlezi atawanywesha kinywaji safi kabisa.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Hakika haya ni malipo yenu na juhudi zenu zimekubaliwa.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Hakika sisi tumekuteremshia Qur'ani kidogo kidogo.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Basi ngojea hukumu ya Mola wako mlezi wala usimtii miongoni mwao mwenye dhambi au mwenye kufuru.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Na likumbuke jina la Mola wako mlezi asubuhi na jioni.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Na usiku msujudie yeye na umtakase usiku wakati mrefu.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Kwa hakika watu hawa wanapenda maisha ya kidunia na wanaiacha nyuma yao siku nzito.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Sisi tumewaumba na tukavitia nguvu viungo vyao, na tukitaka tutawabadilisha mfano wao wawe badala yao.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Hakika haya ni mawaidha, basi anayetaka atashika njia ya kwenda kwa Mola wake mlezi.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
Wala hamwezi kutaka ila atakapo Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye elimu, mwenye hekima.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Humuingiza mtakaye katika rehema yake, na wenye kudhulumu amewawekea adhabu iliyochungu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
والمرسلات عرفا،
Na hapa kwa zinazotumwa kwa upole,
فالعاصفات عصفا،
na zinazovuma kwa kasi,
والناشرات نشرا،
na zikaeneza maeneo yote,
فالفارقات فرقا،
na zinazofarikisha zikatawanya,
فالملقيات ذكرا،
na zinazopeleka mawaidha
عذرا أو نذرا،
kwa kuudhuru au kuonya.
إنما توعدون لواقع.
Hakika mnayoahidiwa bila shaka yatakuwa.
فإذا النجوم طمست،
Wakati nyota zitakapofutwa,
وإذا السماء فرجت،
na mbingu zitakapopasuliwa,
وإذا الجبال نسفت،
na milima itakapopeperushwa,
وإذا الرسل أقتت،
na mitume watakapowekewa wakati wao.
لأي يوم أجلت؟
Kwa siku gani hiyo wamewekewa muda huo?
ليوم الفصل.
Kwa siku ya kupambanua.
وما أدراك ما يوم الفصل.
Na nini kitakachokujulisha siku ya kupambanua ni nini?
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao, siku hiyo hao wanaokanusha.
ألم نهلك الأولين؟
Kwani hatukuwaangamiza waliotangulia?
ثم نتبعهم الآخرين.
Kisha tukawafuatilizia waliofuatia?
كذلك نفعل بالمجرمين.
Ndiyo kama hivi tuwatendavyo wakosefu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
ألم نخلقكم من ماء مهين؟
Kwani hatukukuumbeni kwa maji ya kudharauliwa?
فجعلناه في قرار مكين.
Kisha tukayaweka mahali pa utulivu madhubuti
إلى قدر معلوم.
mpaka muda maalum.
فقدرنا فنعم القادرون.
Tukakadiria na sisi ni wabora kukadiria.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
ألم نجعل الأرض كفاتا؟
Kwani hatukuifanya ardhi yenye kukusanya
أحياء وأمواتا؟
walio hai na maiti?
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Na ndani yake tukaweka milima mirefu yenye kudhibiti, na tunakunywesheni maji matamu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون.
Nendeni kwenye adhabu mliokuwa mkikanusha.
انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
Nendeni kwenye kivuli chenye mapande matatu.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Hakikingi moto wala hakiwaepushi na mwako.
إنها ترمي بشرر كالقصر.
Hakika moto huo unatoa macheche kama majumba.
كأنه جمالة صفر.
Kama kwamba ni ngamia wa rangi ya manjano.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
هذا يوم لا ينطقون.
Hii ni siku ambayo hawatatamka kitu.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون.
Wala hawataruhusiwa kutoa udhuru.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao waliokanusha.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Hii ndiyo siku ya kupambanua, tumekukusanyeni nyinyi na waliotangulia.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Ikiwa mnayo hila, nifanyieni hila mimi.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao waliokanusha.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Suratul Mursalat imeteremka Makka. Lililo muhimu kabisa katika yaliyokusanywa na sura hii tukufu ni maneno yaliyohusu kufufuliwa na kiyama na dalili za kuthibitisha kuwa kitatokea na kutishwa kwa walioyakataa hayo na kurudishwa kutishwa huko kwa ole wao mara 10 na kuwatisha kwa unyonge na adhabu itayowapata na kubashiriwa wacha Mungu kwa starehe na neema watazozikuta na mwisho wake masaibu watayopata makafiri wasioiamini Qur'an. Na hapa kwa aya zilizotumwa kwa ulimi wa Jibrili kumpelekea Muhammadi kwa upole wa kawaida na kheri. Na kwa aya zenye kuzitwa kwa nguvu dini nyingine zote za uongo zikizipeperusha mbali. Na kwa aya zenye kueneza hikma na uongofu katika nyoyo za walimwengu kwa uenezi mkubwa mno. Na zenye kufarikisha baina ya kweli na uongo kwa mfarakano ulio wazi kabisa. Na zenye kuwapa watu mawaidha ya kuwanufaisha ili iwe ni udhuru kwao na onyo wasiwe na hoja. Hakika haya mlioahidiwa ya kuja kiyama kwa yakini yatatimia tu bila shaka yoyote. Basi nyota zitapoondolewa kabisa na mbingu zitakapopasuka na milima ikavurugwa na ikapeperushiwa mbali na upepo na mitume wakawekewa wakati maalum wahudhurie kwa ajili ya kuwatolea ushahidi kaumu zao. Kwa ajili ya siku gani yametayarishwa mambo haya makubwa makubwa? Kwa ajili ya siku watakapopambanuliwa baina viumbe. Na nini cha kukujuvya, ina nini hiyo siku ya kupambanua? Ni maangamio ya milele siku hiyo kwa hao wanaokadhibisha waliowaahidi mitume. Kwani hatukuangamiza mataifa ya zamani yaliyokadhibisha na kisha tukawafuatilizia hao wenginewe, tukawateketeza hali kadhalika kwa madhambi waliyofanya na walivyomkataa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ni siku ya kuteketezwa waliokadhibisha kama tulivyoahidi. Kwani hatukukuumbeni kutokana na maji yaliyodhalili, nayo ni manii, na tukayaweka maji haya katika pahala patulivu mpaka kutimilia kuumbwa kwake na kutengenezwa kwake kwa muda na ujua Mwenyezi Mungu. Nasi tukaweka vipimo katika kuumbwa kwake na kutengenezwa kwake na kutoka kwake.
Basi wabora wa kupima na kukadiria ni sisi. Ole wao hao wanaokadhibisha neema za kuumba na kukadiria. Kwani hatukuifanya ardhi kuwa imekusanya juu ya mgongo wake viumbe vilivyo hai visiyohesabika na vilivyokufa visiyokadirika, na tukaweka milima iliyothibiti imara mirefu, na tukakunywesheni maji matamu. Wataangamia siku hiyo hao wanaokadhibisha neema hizi. Siku ya kupambanua wataambiwa makafiri, nendeni huko motoni mlikokuwa mkikukanusha. Nendeni kwenye joto la moshi wa jahanamu uliogawika kwa ukubwa wake mapande matatu. Hapana cha kujikinga na joto la siku hiyo, wala kivuli hicho hakipunguzi joto la mwako hata kidogo. Moto huo hutupa macheche yenye ukubwa kama majumba, au utaona hayo macheche kama ngamia weusi wenye kuingia rangi ya manjano. Wataangamia siku hiyo wanaokanusha kwamba hizi ndiyo sifa za moto. Haya uliosimuliwa yatatokea katika siku ambayo hawatatamka kitu cha kuwanufaisha, wala hawatakuwa na idhini ya kutamka, wala hawatatoa udhuru, kwani hawana udhuru. Wataangamia siku hiyo wanayokadhibisha siku hii. Hii ndiyo siku ya kufafanua baina ya mwenye ukweli na mwenye uongo, kwa kuwa kila mmoja atalipwa kwa mujibu anavyostahiki. Enyi mnaomkadhibisha Muhammad, tumekujalieni nyinyi na waliokutangulieni waliokadhibisha mfano wenu. Kama mnavyo hila ya kujikinga na adhabu, basi fanyeni hila hiyo. Basi njooni mwepukane na adhabu yangu. Wataangamia siku hiyo wanaoikadhibisha ahadi ya Mwenyezi Mungu.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Hakika wacha Mungu watakuwa katika vivuli na chemchem,
وفواكه مما يشتهون.
na matunda wanayoyapenda.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Kuleni na kunyweni kwa furaha kwa yale mliokuwa mkiyatenda.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Hakika ndiyo kama hivyo tunavyowalipa watendao mema.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Kuleni na mjifurahishe kidogo tu, hakika nyinyi ni wakosefu.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Na wakiambiwa inameni, hawainami.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ole wao siku hiyo hao wanaokanusha.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Basi maneno gani baada ya haya watayaamini?
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hakika wacha Mungu wenye kujikinga na adhabu ya Mwenyezi Mungu watakuwa katika kivuli kikubwa na chemchemu zinazomiminika na matunda wanayoyaonea ladha na wanayoyapenda. Wataambiwa kwa kuamkiwa na kukirimiwa, kuleni na mnywe chakula na vinywaji kwa starehe kwa sababu ya vitendo vyema mlivyokuwa mkivitenda duniani. Hakika sisi huwalipa mfano wa malipo haya matukufu watu wema. Wataangamia siku hiyo wanaoikadhibisha pepo. Na makafiri wataambiwa, kuleni na mjistareheshe kwa starehe isiyobaki muda mrefu, kwani hakika nyinyi ni wakosefu kwa kumshirikisha kwenu Mwenyezi Mungu. Wataangamia siku hiyo wanaoikadhibisha neema. Na wakiambiwa salini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mnyenyekeeni yeye, hawanyenyekei wala hawasali, bali hushikilia kiburi chao. Wataangamia siku wanaokadhibisha amri za Mwenyezi Mungu na makatazo yake.
Basi maneno gani hawa watayaamini ikiwa hawaiamini Qurani? Na hali hii ni muujiza uliotoka mbinguni.